Ndugu zangu Waislamu, idha kana Allahu harrama sabba al-kuffar alladhina yad'una min dunihi aliha fama balu sabbi akhika almuslim. Ikiwa Allah ametukataza, ametuharamishia sisi Waislamu kuwatukana wale wanaomuomba Mungu mwingine kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu niambie wewe Muislamu, unapomtukana Muislamu mwenzako, dhambi yake, ubaya wake, uovu wake mbele ya Allah ukoje? Waislamu najua ya kuwa ni haram kumtukana anayeabudia kinyume cha Allah, licha ya kuwa kuabudia, kuomba kinyume cha Allah ni shirki, tena ni kufru. Waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhara la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun, la yuflihu al-kafirun. Anayeomba kinyume cha Allah waungu wengine, huyu ni mushrik, iko wazi. Pamoja na kufru yake, shirki yake, anamuomba asiyekuwa Allah, bado Allah anakuambia usimtukane. Ni aya ya Qur'ani, ichukue, uiandike, ukaifanyie kazi. Katika Suratul An'am aya nambari 196, 196, Allah anasema wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, na wala msiwatukane wale wanaomuomba Mungu mwingine kinyume cha Allah. Kwa nini ya Rabbi tusiwatukane? Fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, nao watakuja kumtukana nani? Watakuja kumtukana nani? Kwa uadui, kwa ujinga, pasi na ilmu. Kwa hivyo kumtukana asiyekuwa Muislamu yafaa haifai? Ikiwa Allah anasema wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah, wala msiwatukane wale wanaoomba waungu wengine kinyume cha Allah, fayasubbu Allaha adwan bighairi ilmin, kwa sababu mtakapowatukana nao watakuja kumtukana Allah Mola wa haki kwa uadui, kwa dhulma, kwa ujauri na kwa ujinga na pasi na ilmu. Hebu niambie, ikiwa kumtukana kafiri tumekatazwa, je, kumtukana Muislamu mwenzio? Ichukue hiyo. Ikhwata alislami wal iman, katika Sahihu Muslim chapa ya kwanza hadithi nambari 41, chapa ya pili hadithi nambari 6484, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almuslim, muislamu kamili, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na maudhi na kero ya ulimi wake na mkono wake. Kusalimika kwa Waislamu kutokana na ulimi wako maana yake nini? Kutowatukana, kutowasengenya, kutowadhalilisha, kutowatia doa na dosari. Walidhalika katika Sahihu Targhibi wa Tarhib ukienda nambari 2780 na ukienda katika Faidul Qadir juzu ya 4 kurasa 79 utakutana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya ajabu kabisa. Hadithi inasema sabul mu'mini, Kalmushrifi ala alhalaka, mwenye kumtukana mu'min huyo anakaribia kuangamia. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa katika hadithi iliyo sahihi, akaambiwa na masahaba zake, yani yeye aliwaambia masahaba, aliwauliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam masahaba siku moja, kama ilivyokuja katika Sahihu Muslim kwa nambari 2581. Na hapa nataka muniazime masikio kweli kweli, umma wa Kiislam, niazimeni masikio umma wa Kiislam, sikilizeni hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 2581. Aliwauliza siku moja masahaba zake akawaambia, atadruna mal muflis, je, mnamjua mtu muflis aliyefilisika? Masahaba wakasema, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, mtu muflis katika sisi ni yule asiyekuwa na dirham, asiyekuwa na pesa, ana asiyekuwa na chochote. Pangu pakavutia mchuzi, hohe hahe, mlala hoi, huyo ndo muflis tujuavyo sisi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, innal muflisa min ummati la ilaha illa Allah, qulu la ilaha illa Allah. Wallahi yasikitisha sana. Innal muflisa min ummati, hakika muflis katika umma wangu, man yati yawma alqiyamati bi salah wa siyam wa zakah, hakika muflis katika umma wangu ni yule atakayekuja siku ya kiyama na thawabu rundo nzima ya sala, atakuja na ibada ya sala, atakuja na ibada ya siyam, ibada ya funga, atakuja na ibada ya zaka. Nguzo tatu katika nguzo tano za Uislamu. Kaja na ibada ya sala, alikuwa msaliji wa khamsa salawat. Kaja na ibada ya funga, alikuwa akifunga Ramadhan na funga mbalimbali za sunna. Kaja na ibada ya zaka, alikuwa akitoa zaka sana katika mali yake. Bila ya shaka mtu kama huyu aliyekuja na milima mikubwa ya thawabu, ibada ya swala, ibada ya funga, ibada ya zaka, ni mtu wa wapi ndugu zangu? Huyu ni mtu wa wapi? Mtu wa peponi bila shaka, kwa dalili hizi na alama hizi. Mtume anasema, man yati yawma innal muflisa min ummati man yati yawma alqiyamati, hakika ya muflis katika umma wangu ni yule atakayekuja siku ya kiyama bisalah, na ibada ya sala, wa siyam, na ibada ya funga, wa zakah, na ibada ya zaka, wa yati waqad shatama hadha. Shilingi ina pande ngapi? Ina pande ngapi? Changamka Muislam, ina pande ngapi? Zamani, shilingi ya zamani kulikuwa na mwenge na bichwa, eh? Shilingi ya sasa ni hivyo hivyo, eh? Shilingi ina pande mbili. Min nahiya ata maa siyamin wa salatin wa zaka, upande mmoja katika akaunti yake ya kheri kaja na salah, kaja na siyam, kaja na zaka. Wa min nahiyatin ukhra, upande wa pili wa shilingi, bwana mkubwa huyu kaja akiwa anakabiliwa na kesi tano. Wayati waqad shatama hadha, atakuja hali ya kuwa ana kesi ya kutukana watu. La ngapi hilo? La kwanza. Wadaraba hadha, Atakuja na kesi ya pili ya kupiga piga watu. Ya ngapi hiyo? Ya pili. Waqadhafa hadha, atakuja na kesi ya kuwazulia watu uongo, ya kuwasingizia watu, ya kuwazushia watu mambo mabaya. Ya ngapi hiyo? Ya tatu. Wa akala mala hadha, atakuja hali ya kuwa alikula mali za watu kwa batil, kwa utapeli na kwa khiana. Ya ngapi hiyo? Ya nne. Wa safaka dama hadha, atakuja hali ya kuwa na kesi ya kumwaga damu za watu. Ya ngapi hiyo? Jamaa ana rundo ya thawabu ya swala, rundo ya thawabu ya funga, rundo ya thawabu ya zaka. Upande wa pili wa shilingi ana rundo ya watu wamesimama kidete katika mahakama ya Allah, wote aliwatukana kwa mdomo wake na aliwakashfu sana. Wanataka haki zao, zitachukuliwa thawabu zake hizo alizoswali kwa ajili ya nafsi yake, funga alizofunga kwa ajili yake, zaka aliyotoa kwa ajili yake, zitamegwa, watapewa wale aliowatukana matusi duniani. Wanaondoka. Anakuja wa pili, ya Rabbi, alinipiga sana duniani, kama ni mgambo, kama ni polisi, piga piga bila ya haki yoyote, kwa dhulma, ya Rabbi. Zitamegwa thawabu zao na watapewa wale waliowapiga. Atakuja watatu, ya Rabbi, nilihama mtaani, niliitwa mwanga na huyu jamaa alikuwa na falsafa na ufasaha, alianza kunichafua mtaani, akaniita mimi ni mwanga. Mtaa mzima alikuwa anaonekana mchawi mpaka nimehama, nimeamua kuhama. Au alikuwa akiniita fataki, mzinifu, mpenda watoto wadogo wadogo, ndo fataki. Na tuhuma zake, propaganda zake zilienea na watu wakaamini. Alinichafua sana duniani, ya Rab, nadai mimi haki yangu. Zitamegwa kutoka katika thawabu zake, atapewa. Atakuja wanne, sema ya Rab, alikula mali yangu, zitamegwa, anapewa. Mtume anasema fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, ikiwa thawabu zake zitakwisha kabla ya kuhukumiwa, walalamikaji bado wapo mahakamani, mahkama ya Allah, almahkama alilahiyya aladila bado inaendelea kuhukumu. Wenye aliowakosea ni wengi, wamefunga mstari, thawabu zimeisha, tunafanyaje? Ukhidha min khatayahum, zitachukuliwa kutoka katika madhambi yao na maovu yao. Faturihat alaihi, ataongezewa yeye. Thumma turiha fi nnar, kisha atapelekwa motoni, waliyadhu billah. Wangapi wana akili? Mkono juu. Na Sheikh Abdullah Al-Mindhiri kuwa shahidi. Wenye akili wangapi? Mkono juu, kila mwenye akili. Genius, mtoto wa mjini, mkono juu. Mimi wa kwanza. Una akili kweli we? Una akili? Ndio? Hapana? Usishushe. Hakikisha matendo yako yote mema unayofanya hapa duniani usije kunyang'anywa na wenzako siku ya Kiyama. Tuko tayari? Tuseme insha Allah. Tushushe mkono. Lakini kama umejitia, mimi mtoto wa mjini, nimezaliwa Agrey na nini ule wa pili ule na Swahili na Livingstone, mimi mtoto wa Agrey na Livingstone, mtoto wa mjini mimi. Alafu unaamka qiyamul layl, unafunga funga za sunna, unajitahidi, unaishi kwa akhlaqi njema. Alafu siku ya kiyama unaambiwa, baba, ni kweli hizi ni thawabu zako, lakini wewe baba una kesi nyingi, ulimtukana huyu, anapewa thawabu zako. Utakuwa huna akili, maana duniani ulihangaika, ulijituma, ulijikurubisha kwa Mola wako, matendo yako mema ni kana kwamba ulikuwa ukimfanyia wenzako. Na Waislamu wa zama hizi tunatukanana, uongo kweli? Tena subhanallah, wengine bismi din, kwa jina la dini tunatukanana. Tunatukanana kwa sababu eti ya kunusuru dini, tunatukanana eti kwa sababu ya kunusuru kitabu. Kitabu gani kilichokwambia utukane wewe? Tunatukanana eti kwa sababu ya kunusuru sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume yupi aliyetukana akakwambia utukane? Ikiwa tutaikhtilafiana katika masail fiqhiyya, masail ijtihadiyya, masail ilmiya, tuikhtilafiane kwa adabu na hishma pasina kutukanana. Lakini si leo hata mashekhe Abdallah nyinyi ndio mko hivyo. Maana nikizungumza mimi lazima nijitoe kidogo. Maana upaswi kusamii shekhe. Mashekhe nyinyi mkiishiwa na hoja mnaanza kuporomosha matusi kwa wenzenu. Kwa nini? Na nyinyi ndio mfano. Tiani kweli kweli. Kwa hiyo Waislamu mwenye akili ni yule ambaye anahakikisha amali zake njema duniani ziende kumfaa na zisiende kumfaa nani mwingine. Na ili zisiende kumfaa mwingine, epuka kumdhulumu Muislamu mwenzako, haki yake, irdhi yake, heshima yake. Usimtukane, usimpige, usimzulie uongo, usimchafue heshima yake, usile mali yake kwa batil, usimwage damu yake, utabaki salama siku ya Kiyama. Lakini ikiwa kinyume cha hapo, mtihani ni mkubwa sana kwako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuna watu wanatukana wazazi wao. Mnakubali hamkubali? Mnakubali eh? Masha Allah alaikum. Kuna watu wanatukana wazazi wao. Hebu msikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 5973, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna min akbari al-kabair an yal'ana ar-rajulu walidayhi, hakika katika madhambi makubwa ni mtu kulaani wazazi wake wawili. Qila ya Rasul Allah, qila ya Rasul Allah, akaambiwa ya Rasul Allah, wa kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, vipi ya Rasulullah mtu anaweza kulaani wazazi wake wawili? Qala, akasema yasubbu ar-rajulu aba ar-rajuli fayasubbu abahu wa yasubbu ummahu, pale ambapo mtu anatukana baba wa mwenzake, naye anafanyaje? Naye anafanyaje? Anamtukana baba yako. Pale ambapo mtu anapotukana baba wa mwenzake au mama wa mwenzake, na mwenzake naye akaamua kurejesha matusi juu ya baba yake na mama yake, hapo utahisabiwa matusi waliotukana wazazi wako, wewe ndio umesababisha. Kwa hiyo hapa salama ni kufunga mdomo, kwa sababu mshairi anasema wajadtu sukuti matjaran falazimtuhu, wajadtu sukuti matjaran falazimtuhu, idha lam arbah falastu bikhasiri, nimekuta kunyamaza kwangu siku zote ni biashara kubwa kweli kweli. Ikiwa sitopata faida katika biashara hiyo, sitopata hasara pia. Upo Muislam? Wajadtu sukuti matjaran falazimtuhu, nimekuta kunyamaza kwangu ni biashara kubwa, nikaamua kushikamana na biashara hiyo. Idha lam ajid ribhan, idha lam ajid ribhan falastu bikhasiri, ikiwa sitopata faida katika biashara hiyo ya kunyamaza, basi pia sitopata hasara. Wama samtu illa fi rijali mutajirun watajiruhu ya'lu ala kulli tajiri. Wama samtu illa fi rijali mutajarun, na wala kunyamaza kwa wanaume haukuwa ila ni biashara kubwa kabisa. Watajiruhu ya'lu ala kulli tajiri, na mfanya biashara wa aina hii, mfanya biashara wa kunyamaza pindi anaposhambuliwa, pindi anapotukanwa, pindi anapotiwa doa na dosari, pindi anapokashifiwa, mfanya biashara anayenyamaza huyo ndo mfanya biashara aliyekuwa juu kuliko wafanya biashara wote.
Kuliko wafanya biashara wote. Haya ni maneno ya hikma yamesemwa na wanawachuoni wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala awarahamu. Walidhalik, katika kutukana wako watu wanatukana masahaba wa Mtume Muhammad, kweli si kweli? Na cha kushangaza wako pia katika sisi tunawakombatia hawa kwa kisingizio cha umoja wa Kiislamu. Umoja upi? Ikiwa mtu anamwona Abu Bakar ni kafiri, ikimwona mtu anaona mbwa ni bora kuliko Abu Bakar, kuliko Umar, ikiwa mtu anaona As-Siddiqa bintu As-Siddiq wal-Habiba zawjatu al-Habib Aisha alikuwa malaya mke wa Mtume Muhammad, na Allah anasema al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithati wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibati ulaika mubarrauna mimma yaqulun. Wachafu kwa wachafu na wema kwa wema. Na bila shaka Muhammad kwa kuwa ni msafi wa wasafi wote, bila shaka wake zake pia ni nani? Ni wasafi. Mtu anamwona Abu Bakar hafai, Umar hafai, Uthman hafai, Aisha hafai, Hafsa hafai, alafu anakupenda wewe na unaamini anakupenda. Walidhalika Mtume anasema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, msiwatukane masahaba zangu. Lau mmoja wenu kama ataamua kutoa dhahabu yenye ukubwa sawa na mlima wa Uhud, hawezi kufikia kiduchu walichokitoa masahaba katika Uislamu. Hadithi hii ameipokea Imamu Muslim kwa nambari 2540. Ndugu zangu, sasa nataka nikupe mwenendo wa Mtume Muhammad, manhaji ya Mtume Muhammad, tariqa ya Mtume Muhammad, sunna ya Mtume Muhammad. Al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 3559, hadithi ya Anas. Anas anasema lam yakun an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam sabbaban wala fahashan wala la'ana, hakuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mtukanaji wala mtoa maneno machafu wala mwenye kulaani watu. Na hii ndio sunna ya Mtume Muhammad. Na kama unampenda Mtume Muhammad na unataka kufuata sunna za Mtume Muhammad, lazima utakase ulimi wako, usiwe mtukanaji, mtoa maneno machafu na mtoa laana, usiwe hivyo, vinginevyo utakuwa wewe haufati sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako we Muhammad ni mwenye tabia za juu kabisa katika tabia zilizo njema. Ndugu zangu, kwa kumalizia, Allah ametutaka ndani ya Qur'an, Allah ametutaka ndani ya Qur'an katika Suratul Qasas aya nambari 55, ametutaka tuwe tutakapotukanwa tukaambiwa maneno ya kipuuzi, basi nasi tupuuze, tupotezee. Allah anasema wa idha sami'u al-laghwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaykum salamun alaykum la nabtaghil jahilin. Wa idha sami'u al-laghwa, na pindi watakaposikia upuuzi, Nao a'radu anhu, wakapuuza. Usiipe sikio lako neema kubwa aliyokupa Allah ya kusikia, usikubali kuipa sikio lako kusikia upuuzi, matusi na kashfa dhidi yako, kwa sababu ukishatega sikio mtukanaji automatically umempa thamani, umempa nafasi na umempa muda wako. Sasa wacha Mungu ni wale wanaposikia upuuzi wanapuuza na kuipa mgongo na kisogo. Waqalu lana a'maluna wa lakum a'malukum, na wanawaambia wale wapuuzi watukanaji wenye kutoa kashfa, wanawaambia nini? Lana a'maluna wa lakum a'malukum, sisi tuna matendo yetu nanyi mna matendo yenu. Salamun alaikum, salam salam juu yenu. La nabtaghi ljahilin, sisi hatuko tayari kujibizana na wajinga. Ndio akasema msemaji mmoja, la tujadili al-aghbiyaa fayunzilunaka ila mustawahum, usipendepende sana kujadiliana na wapuuzi, wajinga, watukanaji, kwa sababu ukianza kujibishana nao automatically watakushusha kutoka katika levo yako, utakuwa wewe na wao ngoma draw sawa sawa, levo moja. Tuko pamoja Waislamu? Haya ni maneno ya wanawachuoni, maana hapa sijasema chochote kutoka katika kichwa changu, bali yote ninayosema nina yanukuu. Walidhalika Alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Sheikh Abdullah niruhusu nikupeni maneno ya Alimamu Shafi'i. Alimamu Shafi'i bwana alikuwa mfasaha sana, alafu alikuwa ni imamu aliyekutana na misukosuko mingi mingi sana. Hata siku moja wakamzulia kufa, mpaka wakao wanaomba kabisa afe. Hapo hujai kuona watu wanatia kabisa ubani, wanakuambia udondoke. Mwamba akaingia hospitali kwamba naomba Mungu asirudi salama. Hujai kusikia Muislamu kwa Muislamu? Laiti Allah angetupa hata dakika moja uskani wa kuendesha ulimwengu huu, kitu ambacho hakiwezekani. Natoa mfano Walillahi almathalu al'a. Mfano tu leo Allah, mfano jamani, Natoa mfano, wa bil mithal yattadihu almaqal. Allah subhanahu wa ta'ala ikitokea kwa mfano amekwambia tu mja wangu niombe chochote, niombe jambo moja nitakupa leo, au nakukabidhi usukani wa ulimwengu, endesha kwa risali moja. Mfano ni mfano usiowezekana, Walillahi almathalu al'a. Kuna uwezekano mkubwa kabisa usitengeneze ya kwako yaliyoharibika, usitengeneze dhiki zako za kimaisha ukaanza kudondoa ukaangusha watu, fulani kufa, fulani kufa, fulani kufa. Uwezekano upo haupo? Mkubwa sana. Kwa nini umma wa Kiislamu tuna roho mbaya? Kwa nini? Chunguzeni, umma wa Kiislamu tuna roho mbaya kweli kweli. Sisemi wote, kuna watu katika Uislamu Sheikh wana roho mbaya hatari. Hawa watamani Waislamu wenzao kheri. Dabba ilaikum da'ul umami qablakum alhasadu walbaghdha. Mtume anasema magonjwa ya nyumati zilizopita zimekwisha jipenyeza kwenu. Hayakuwa magonjwa yetu hayo, ni magonjwa ya Mayahudi na Manasara yamejipenyeza kwenu. Gonjwa la kwanza alhasadu, maana yake nini? Maana yake nini? Husda, Walbaghdau, na chuki binafsi, roho ya kwa nini. Kisha akasema walbaghdau hiya alhaliqa, na hii chuki binafsi ya kuwa na roho ya kuchukia waja wa Allah, Waislamu wenzio, hiya alhaliqa. Mimi Muhammad nasema hii ni kinyozi, kinyozi. La aqulu tahliqu ash-sha'r walakin tahliqu ad-din, walakin tahliqu ad-din, lakini kinyozi huyu ananyoa dini ya mtu. Ukiwa na roho ya chuki tu, ukimwona mwenzio unachukia, kapita hapa unachukia, mafanikio yake unachukia, akitajwa unachukia, roho ya kwa nini, roho ya chuki. Shekhe Mtume anakwambia dini huna.
Tabia ile ya kuchukia chukia watu imekupelekea wewe dini yako kunyolewa, imefyekwa dini yote. Subhanallah. Walidhalika Waislamu tunapaswa kuwajiepusha na magomvi, tunapaswa kujiepusha na matusi, tunapaswa kujiepusha na majibishano. Atakayekutukana usimjibu. Anasema Imamu Shafi'i, qul bima shi'ta fi masabbati irdi fasukuti 'anil laimi jawabu ma ana bi'adimi aljawabi walakin ma min al-usudi an tujiba al-kilaba. Unaona maneno haya? Mimi nitayatafsiri hapo usije ukasema mimi natukana. Alimamu Shafi anasema qul bima shi'ta fi masabbati irdi, sema chochote utakacho katika kutukana heshima yangu, irdhi yangu. Fasukuti anil laimi jawabu, kumnyamazia asiyekuwa na maana ni jawabu tosha. Ma ana biadimil jawabi, mimi Shafi'i si mwenye kukosa majibu. Walakin ma min al-usudi an tujiba al-kilaba, lakini haiwi kwa simba siku zote kumjibu mbwa. Sasa kusema kasema mbwa, kwani wewe mtukanaji? Pilipili usioila na kuwashia nini? Imamu Shafi'i katupa dongo kizani, atakayesema yala huyo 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 huyo. Tumeelewana Waislamu? Walidhalika anasema walau kullu kalbin awa alqamtahu hajara la asbaha as-sakhru mithqalan bidinari, lau kila mbwa anayebweka ukisema umtupie jiwe, basi mawe yatakuwa na uzito na thamani, mithqal moja itakuwa sawa sawa na kwa dinari, yani jiwe litapanda automatically, thamani itakuwa sawa sawa na pesa. Lau kama kila mbwa anayebweka ukisema umtupie jiwe ili umnyamazishe, Alimamu Shafi anasema basi mawe yatakosekana, yatatoweka kiasi ambacho mawe yatakuwa yana thamani kama dinari. Kwa hiyo cha muhimu na cha msingi ni kunyamaza tu. Akasema sakattu ani safihi fadhanna anni ayitu anil jawabi wama ayitu, nilimnyamazia mjinga pale aliponitukana akadhani ya kuwa hakika yangu mimi nimekosa jawabu, lakini kwa uhakika sikukosa jawabu. Nahitimisha na maneno mazuri sana. Kuna ndege anaitwa mwewe, mnamjua? Yukoje? Mwewe ana uwezo mpaka hata kumbeba mbuzi, eh? Si ndio hivyo? Si ndio huyo mwewe? Anaweza akaenda juu akaja chini akambeba hata kifaranga au mbuzi. Kawaida mwewe anga zake ni juu, ni ndege aliyekuwa juu. Mshairi anasema kun kasuquri fi sama tasma'u liwaswasati alqamar la kalghurabi yuqatilu aljiyafa alhaqirata fi alhufar. Kun kasuquri fi sama, siku zote ishi kama mwewe anapokuwa angani. Tasma'u liwaswasati alqamar, anapaa juu zaidi mwewe mpaka anakaribia kusikia mnong'ono, sauti zinazotoka katika mwezi. La kalghurabi, najitahidi usiwe kama kunguru. Yuqatilu aljiyafa alhaqirata fi alhufar, kazi ya kunguru siku zote anapigana kwa ajili ya kutaka mizoga katika shimo mbalimbali. Tuko tayari Waislamu kuwa hivyo? Khutba yetu ya leo, muhadhara wetu wa leo, kisa chake kilikuwa kikisema Au mada yake ni kisa cha malaika kumjibia Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ardah, shutma alizokuwa akishutumiwa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Bwana Mtume aliketi, alikaa kimya. Abu Bakar from nowhere, wamejisemea vijana, alivamiwa na mtu kwenye kikazi cha Bwana Mtume na masahaba wamejaa, akamshambulia, akamtukana mara ya kwanza. Abu Bakar akakaa kimya. Mtume anatabasamu kana kwamba anafurahikia, kana kwamba kumbe Mtume alikuwa hafurahikii matusi, kuna lipo lingine lililokuwa likimfurahisha. Akatukanwa mara ya pili Abu Bakar, Abu Bakar akanyamaza, Mtume anatabasamu. Abu Bakar akatukanwa mara ya tatu, ubinadamu ukampata, akasema irdhi yangu, heshima yangu lazima niitetee. Wala hakutukana, wala hakuporomosha matusi, wala hakuchupa mipaka kama yule bwana alivyochupa mipaka. Alichofanya Abu Bakar, kamrejeshea baadhi ya maneno yake kwamba kama vile mwenyewe bwana, mwenyewe bwana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyanyuka, akaghadhibika, akaondoka. Abu Bakar akashangaa, ya Rasulullah, alikuwa akinitukana, we umekaa kimya mbele yako, umekaa na umenyamaza na unatabasamu, mie kumjibu umekuwa kosa? Kumbe Mtume hataki sahiba wake ajibu, anaona levo ya Abu Bakar ni kubwa. Thani ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Qur'an inathibitisha Allah yuko pamoja na Muhammad na Abu Bakar. Si levo yako Abu Bakar kubishana, ndo kauli mbiu ya Mtume, lisanu hali rasul. Ni anataka kumwambia Abu Bakar, kwa nini unabishana? Ya Rasulullah, kantukana mara ya kwanza, nimekaa kimya, wewe unacheka unatabasamu. Kantukana mara ya pili, kantukana mara ya tatu, nimetetea nafsi yangu kwa maneno machache tu, umeghadhibika, umekasirika, umeondoka, umenikasirikia, nimefanya kosa gani? Akamwambia pale wakati anakutukana Allah akamteremsha malaikatur rahman, alikuwa akimrejeshea. Riwaya katika sunani ya Abi Daud na Shu'ab al-Iman ya Imam al-Baihaqi, alikuwa akimkadhibisha muongo. Abu Bakar si mjinga, kila atakachosema muongo, Abu Bakar haiko hivyo, ondo kwa hivyo. Malaika kasimama anamtetea Abu Bakar. Sasa alipokuona umeamua kujitetea mwenyewe, malaika kaaga baibai. Shaitani akaja anafurahikia ugomvi, anajua sasa hivi mtazipiga, na mimi Muhammad si mwenye kukaa pahala alipokuja shaitan na pahala ambapo pana ugomvi. Wasia wangu kwenu Waislamu, tuchunge ndimi zetu. Ihdhar lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thu'banu. Tahadhari ulimi wako ewe mwanadamu, usije ukakugonga, kwani ulimi sawa na nyoka. Wasia wangu wa pili, ikitokea ukatukanwa, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, nyamaza usijibu, kwa sababu vile ukiamua kumjibu umemfariji mtukanaji, na ukimnyamazia atajitafuna, ataumia sana. Na watukanaji popote pale walipo duniani, waulizeni, wanapopuuzwa wakakaliwa kimya, inawauma kuliko hata mgeli wajibu. Mwisho kabisa, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na kero na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina ruddana ilayka raddan jamila. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.